Nikukaribishe tena kwenye sehemu yetu hii ya pili na ya mwisho ya kitabu hiki cha Yona, na kama ilivyokuwa ada, kama ilivyokuwa kawaida, tunakuwa hapa kwa ajili ya kukuletea uchambuzi huu. Ni mimi mwalimu wa neno la Mungu, Mwalimu Mfinanga, lakini niko na Mwalimu Emmanuel Malogo. Tutakuwa tunamaliza naye hivi leo hapa kwenye uchambuzi wa kitabu hiki cha Yona. Mwalimu, karibu sana.
Nashukuru sana.
Mambo yakoje?
Kweli Mungu ni mwema.
Eti Bwana anasaidia.
Ndio. Ndio.
Tunaona Yona kwenye kitabu cha kwanza, amini kwenye sura ya kwanza tunaona namna ambavyo amekuwa tumemtazama namna ilivyokuwepo kwenye sura ya kwanza na sura ya pili, na sasa tunaangalia sura ya tatu.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwenye sura ya tatu, moja ya kitu ambacho kinaelezewa ama Biblia inazungumza kwa habari ya Yona kukubali wito wa kimungu.
Ndio.
Yeah. Tuwakumbushe tu ambao wanafuatilia uchambuzi huu, sura ya pili iliisha pale ambapo Yona ametapikwa na samaki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sura ya 10 mstari, sura ya pili mstari ule wa 10, maandiko yanasema kama ifuatavyo.
Ndio.
Maandiko yanasema, Bwana akasema na yule samaki akamtapika Yona pwani. Maombi ya Yona juu ya toba yake binafsi na kuutaka mkono wa Mungu akiwa yuko ndani ya tumbo la samaki yalipelekea Mungu kuongea na samaki.
Wow.
Tulizungumza kwenye sura ile ya kwanza Yona alivyokataa wito wa kimungu kwenda Ninawi na kwenda Tarshishi, Mungu alituma upepo.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema, lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini. Kwa hiyo tunagundua kwamba Mungu akitaka lake litimie anafanya vyovyote vile atakavyo yeye.
Hiyo nilishika sura ya kwanza, ulisema vizuri sana.
Of course, yani kwamba Mungu anapotaka jambo lake anaweza akatumia hali ya hewa, anaweza akatumia watu, anaweza akatumia mazingira, anaweza akatumia viumbe.
Ndio. Ndio.
Hapa baada ya Yona kuomba kwa maombi ya toba na ya kumtaka Mungu katikati ya kuwa ndani ya tumbo la samaki, Biblia inatuambia naye Yona Mungu akasema na samaki.
Ndio.
Kumbe samaki bro wanao uwezo wa kutusikia.
Kumbe viumbe wanamsikia hata sisi.
Sio wanamsikia Mungu, we too, sisi pia. Niliwahi kusikia ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa, of course tunamfahamu, ni mtume na nabii Mwingira, Josephat Mwingira. Kuna miaka mimi nilivyokuwa nimeokoka, moja ya kituo cha television ambacho kilikuwepo kwa muda ule, ambapo sasa hivi sikioni sana, kilikuwa kinaitwa Trinity. Na Trinity ilikuwa ni moja ya television ambayo ilikuwa inarusha sana mahubiri ya mtumishi wa Mungu Josephat Mwingira.
Ndio.
Na moja ya kitu ambacho niliwahi kusikia ushuhuda, wana makambi yao wale wanayafanya Kibaha kila mwaka nafikiri.
Ndio, ndio.
Sasa anasema kuna kambi moja alienda na kulikuwa kuna mbu wengi sana, kwa sababu lile eneo ndo walikuwa wamelinunua, kwa hiyo bado vichaka vilikuwa ni vingi, mbu walikuwa wengi sana. Nasikia mtumishi wa Mungu alisimama akamwambia, Bwana Yesu, tuko hapa kwa siku kadhaa kwa ajili ya kongamano hili kubwa. Ninachotamani ni hiki, kusiwepo na mbu hata huyo moja.
Hata mmoja. Ehe.
Na kweli alivyomaliza yale maombi akasema amen. Then from there, tangia walipoanza lile kongamano mpaka wakamaliza hakukuwa na mbu.
Wow.
Kwa hiyo inanipa ashiria kujua Mungu akitaka kufanya jambo lake huwa anatumia viumbe, huwa anatumia wanyama.
Ndio.
Tunakumbuka namna ambavyo sauti ilitoka kwa punda aliyekuwa amembeba Paulo kuelekea Dameski. By that moment alikuwa anaitwa Sauli. Umeona namna ambavyo punda aliweza kuongea na Sauli.
Ndio.
Umeona? Lakini tumeona namna ambavyo leo hii Mungu anamsemesha samaki. Kwa hiyo kama viumbe vinamsikiliza Mungu, ufunuo nilionao ni kwamba hata sisi viumbe vinaweza vikatusikiliza.
Tusikiliza. Yes, kama vile ambavyo hapo umezungumza na mimi nimepata picha. Kipindi Yesu anasafiri na wanafunzi, tufani inakuja, alafu anakemea upepo. Upepo unatulia, wanasema huyu ni nani?
Nani?
Hata upepo unamtii.
Yeah, exactly.
Kwa hiyo kumbe hapo hapo sasa nimekupata.
Katika kitu ambacho people they should know ni kwamba Biblia inasema tuliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu.
In a simple way, the same ability Mungu aliyokuwa nayo ndio na sisi tunayo pia.
Okay.
Zaburi ya 86 maandiko yanasema ninyi ndinyi miungu wa mwana na mwana wa, na wana wa aliye juu, ijapokuwa mtaanguka na kufa kama watu wengine.
Yes. Yes.
Alafu Yesu anarudia hiyo kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya 10, anasema hamkusoma ya kwamba ninyi ndinyi miungu ya herufi ndogo? Umeona? Moja ya kitu ambacho Mungu alifanya, alitengeneza mtawala mwenzake anayefanana na yeye.
Ndio.
Na ndio maana anasema na tuumbe mtu kwa sura na mfano wa kwetu.
Ndio.
Maana yake sura na mfano wa kwetu awe na ule uwezo ambao sisi tuko nao na yeye awe nao pia.
Okay.
Umeona?
Ndio.
So from that point na thubutu kusema ndio maana Mungu aliweza kuzungumza na samaki akamwambia Yona, hey, samaki naomba umteme Yona. Yona atoke. Umeona? And that is what happened. Ni kitu ambacho kiliweza kutokea.
Ndio.
Kwa hiyo nini natamani kusema, niliona iko kitu na nikasema kama Mungu aliweza kuongea na samaki, sisi tuna uwezo wa kuzungumza na vitu.
Ndio.
Tuna uwezo wa kuambia mambo na mambo yakatokea na vitu vikawa sawa sawa. Kwa hiyo nitaka niwaonyeshe watu kwamba tulimalizia hapo kwenye mstari wa 10. Bwana akasema na yule samaki akamtapika, na yule samaki naye akamtapika Yona pwani.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Tafsiri yake ni kwamba Mungu sasa akaongea na samaki na Yona akatapikwa.
Katapikwa, yes.
Kutapikwa tafsiri yake maana yake amekuwa delivered, amekombolewa, amesamehewa dhambi zake, amepewa tena mwendo mwingine mpya, amepewa tena picha nyingine mpya,
Ndio. Pewa nafasi ya kuendelea kuishi.
nafasi ya kuendelea kuishi. Na tuliwaombea watu tukawaambia kwamba tunawaombea watapikwe na vile vilivyowameza.
Yes. Yes.
Kuna watu utakuta uchumi wao umemezwa, kazi zao zimemezwa, huduma zao zimemezwa, vipawa na karama vimemezwa. Acha vikatapikwe tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen, amen, amen. Amen.
Sasa tukianza kwenye sura ya 3 ambayo ndio sehemu yetu ya pili inapoanzia, Biblia inasema neno la Bwana lilimjia Yona mara ya pili kusema.
Ndio.
Neno la Bwana lilimjia Yona mara ya pili kusema.
Ya pili.
Biblia inatuambia kwenye sura ya kwanza kitabu cha Yona, Biblia inasema hivi, sura ya kwanza, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema.
Ndio. Kusema.
Manake hii ilikuwa ni mara ya kwanza.
Ya kwanza.
Alafu alichoambiwa na Mungu kufanya hakukitekeleza, aligoma.
Aligoma.
Kwa hiyo akamezwa, samaki akamtema kwenye sura ya pili mstari wa 10. Mstari wa sura ya 3 mstari wa kwanza ambao ndo sehemu yetu ya pili, Biblia inasema neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema. Mimi nikasema ni Mungu wa nafasi ya pili.
Pili, wow. Pamoja na kwamba Yona mara ya kwanza alikuwa amekataa, Mungu akusema sasa huyu kwa sababu ni kiburi ni muache.
Hapana.
Akasema nampa nafasi tena.
Nafasi ya pili.
Okay?
He is a God of second chance, kwamba akapewa tena nafasi ya pili ya kwenda kufanya jambo lingine. Yeyote anayetusikiliza ambaye anafuatilia uchambuzi huu, nilisema tutakuwa tunaenda huku tunamegua vile vitu Mungu ambavyo anajaribu kuongea na watu wake.
Yes.
Anybody who listening us aelewe na kutambua our God is a God of second chance.
Yes.
Okay, mess up for the first time, he'll give you a second chance.
Ndio.
Mwenye haki wa Mungu anaanguka mara saba, lakini huwa anasimama tena.
Yes.
Usifurahi ee adui yangu, nijapoanguka ujue iko siku tu nitasimama tena.
Yes.
Hiko ni kitu ambacho watu wanatakiwa wajue. Tulikosea mara ya kwanza, we should stand up again. Tulifanya hili na hili, alikuwa sawa na mapenzi ya Mungu, tusimame tena. Biblia inasema kwenye ule hiyo sasa sura ya 3 mstari wa 2, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa. Tuliwaeleza watu kwa habari za Ninawi, tuliwaambia namna ambavyo was a powerful city. Huku mbele tunapoendelea huko, kuna mahali imetaja mpaka idadi ya watu, walikuwepo watu 20,000, ndivyo Biblia inavyotuambia. Na Mungu, unajua Mungu ni mfanyabiashara 100%, God is a businessman. Akaona watu 20,000 wapotee? Hapana, haiwezi kuwa kawaida.
Hiyo losi kubwa sana hii.
Rosi kubwa sana. Kwa hiyo ikabidi amtume mtumishi wake Yona kwa nafasi ya pili. Kwa wanamwambia ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa.
Na hapo kipindi kabla hujaendelea sana tunakuja kuona kwamba Mungu kuna kitu aliweka ndani ya Yona tu ambacho hicho kitu ndo kilitakiwa Yona Yona kama Yona akipeleke.
Yeah. Akipeleke.
Kuna siku nakumbuka tulikuwa na mtumishi mmoja ana huduma nzuri sana Mungu ameweka ndani yake, kwamba Mungu anapokupa huduma au kipawa au karama huwa haondoi hicho kitu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi inawezekana kuna ujumbe maalum ambao wewe tu ndo unao.
Exactly. Unao, exactly.
Yaani wewe tu ndo unao. Kwa hiyo ukifika hatua umekosea, kama ambavyo tumesema, usifike stage ukasema sasa mimi basi tena na Mungu, hapana, kwa sababu Mungu anatoa nafasi ya pili, inamaanisha kwamba wewe ukigoma kwenda kuna kitu fulani kinaweza kisifike kwa watu.
Yeah. It's over. Kisifike. Uniqueness, utofauti. Kuna kitu ambacho Yona alikuwa amebebeshwa, hakuna mtu mwingine yote alikuwa amekibeba kwa ajili ya watu wa Ninawi.
Ndio.
Kwa sababu sio kwamba Mungu alikosa watu wa kuwatuma Ninawi, lakini Yona alikuwa amebeba something special. Umezungumza kitu kizuri, nimesahau, sikumbuki ni Warumi ngapi ngapi, lakini Biblia inasema karama za Mungu hazina majuto.
Yes.
Biblia ya Kiingereza inasema a gift of God is without repentance. Maana yake Mungu akimpa mtu karama hana uwezo wa kuichukua karama aliyokwisha kumpa mtu. Yona tayari kuna kitu maalum so special ambacho kilikuwa kiko ndani yake, na yeye ndiye alikuwa anapaswa akibebe akipeleke Ninawi. Kwa hiyo Mungu alikuwa anapambana na Yona in enemies. Anayetusikiliza popote pale alipo, kuna kitu cha maalum ambacho Mungu alikuwa amekiweka ndani yake.
Ndio.
And people they are waiting of that. Kama ni mwimbaji, kuna nyimbo Mungu ameweka ambazo hakuna mtu anaweza kaimba.
Ndio. Yes.
Kuna nyimbo ambazo Mungu aliziweka, kwa mfano Lisedekia, nobody can sing it.
Ndio. Haipo. Na hazipo sasa hivi huzisikii.
Na hazipo, tunaziimba zile zile yeye alizoziacha.
Yes.
Utunzi wa namna ile, na ali make sure anaimba zote zinatoka. Umeona? Kwa that is how things it is.
Yes.
Kwa hiyo mstari wa pili anamwambia ondoka ukahubiri niliyokuamuru. Aliyomwamuru wapi? Yale kwenye sura ya kwanza. Basi Yona akaondoka akaenda wapi? Ninawi, kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Ili uweze kuumaliza mji wa Ninawi, ilikuwa inakupasa uweze kuutembea within 3 days.
Okay.
Ndio unaweza ukaumaliza. Biblia inasema Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja. Umeona? Akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Jamaa, kwa hiyo akapiga injili, akahubiri injili ya Kristo Yesu maeneo ya Ninawi. Bwana Mungu anasema within 40 days ni siku zenu kwa ajili ya kutubu, na msipotubu Mungu ataangamiza Ninawi ndani ya siku 40.
Yes. Yes.
Au majamaa walipewa siku 40 za kutengeneza. Mstari wa 5 maandiko yanasema basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakamsadiki Mungu. Mimi na wewe tulijaribu kuzungumza kipindi tulivyokuwa tuko off nimezoea off camera, off radio, off mic, yeah, off mic, neno zuri, umeona.
Yes.
Tukasema kwa nini ilikuwa nyepesi kwa watu wa Ninawi kukubali toba?
Ndio.
Yani why it was so easy? Kwa sababu ukiona ujumbe ulivyofika tu, Biblia inasema basi watu wa Ninawi wakasadiki, wakamsadiki Mungu.
Ndio.
Nakumbuka Ninawi ilikuwa sio sehemu ya Waisraeli, ilikuwa ni sehemu ya taifa la mataifa. Okay, Paulo anawaita watu wa